Okay, msikilizaji, hii ndo sehemu ya mwisho ya simulizi yake Warda, na anatusisitiza ya kwamba ex wake atamuita shemeji. Sasa sijui ni kweli atafanikiwa kumuita shemeji, kwa sababu bado hajajua kwamba huyu Warda anatoka na kakake. Kwa hiyo Daria ameonekana kumpatia onyo Warda kwamba kitendo alichokifanya cha kuchukua maamuzi ya kutoka na kaka wa ex wake sio kizuri, na Daria amwambia aache kuendelea na hilo game mara moja. Sasa Warda atafanya nini? Tumalizane na hii simulizi. Langu jina Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni True Story. Sasa Warda anasema ya kwamba kichwa kiliuma na akili ilisimama, moyo nao ukawa mzito. Nitamani ndio kumaliza kila kitu, lakini nahisi kama tayari ninampenda King. Na kutoka ndani ya moyo natamani kufuta kila kitu kilichotokea baina yangu na Samueli. Lakini siwezi, kwani tayari yalishatokea na kamwe kufutika ni ndoto. Ukweli nilijuta, nilijuta tena haswa, lakini majuto yangu hayakuwa na maana zaidi. Nilitakiwa kuchukua hatua. Nilichukua simu yangu nikaangalia picha nyingi tulizopiga pamoja. Machozi yalinitoka kwa sauti ya chini iliyojaa maumivu, nikasema ya kwamba natamani ningekujua kabla haya yote. Basi kwa huzuni nilishika ile picha taratibu, huku nikivuta picha kama yupo karibu. Maumivu niliyokuwa nayo hayakuelezeka. Nililia, lakini maumivu hayakuisha. Baada ya kulia kwa muda mrefu, niliamua kumtafuta King na kumwambia kuwa mdogo wangu anaumwa sana, hivyo anatakiwa kurudi nyumbani haraka. Kumwambia hivyo akaniambia kwamba pole sana mpenzi, ngoja niangalie kama tunaweza kupata ndege ya kesho asubuhi, wewe jiandae, nikitoka ofisini nitapitia hapo. Nikasema hapana, tayari nimeshakata tiketi, nilikuwa nakupa taarifa tu. King akasema sawa, jiandae na kuja kuchukua. Nikasema King, hata usisumbuke, nilishampigia dereva taxi, kwa hiyo unaweza kuendelea ratiba zako tu. Basi King akasema kwamba kuna ratiba muhimu itakayonifanya nishindwe kuja. Wewe mwambie dereva basi, hebu jiandae hapo, nitafika hapo muda si mrefu. Nilitikia sawa na kukata simu. Kweli baada ya muda kidogo kupita, alikuja na kufika, aliniuliza nini kinachomsumbua mdogo wangu na akataka nikifika kule nimchukue ili aje kuangaliwa huku. Nilitikia tu, ila lengo nililokuwa nalo moyoni ni kuwa nikishaondoka tu mawasiliano na yeye atakuwa ndo basi tena. Kiufupi nilikuwa namkimbia mazima. Basi nilijiandaa na muda ulipofika akanipeleka moja kwa moja hadi uwanja wa ndege. Kufika nikamuomba aondoke ili akapumzike. Alitaka kugoma ila nikamsisitiza sana, kishingo upande akaondoka. Nilimwangalia kwa huzuni namna alivyokuwa akitembea, kwa sauti ya chini nikasema ya kwamba kwa heri King. Nilitabasamu hivyo tena, tabasamu ambalo ni kama la kufanikiwa, nikiamini ya kwamba naenda kumtoroka mazima. Taratibu niligeuka na kuondoka. Maamuzi yangu ya kukata mawasiliano naye niliyatimiza mara tu nilivyoingia kwenye ndege. Nilizima simu zote na hata nilipofika nyumbani sikuthubutu kuwasha. Kwanza siku na kumaliza pasipo kuongea naye ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Nijitahidi kwa kadri niwezavyo, ila mwisho akanishinda. Bila kushurutishwa na mtu, nilifunga safari kurudi Dar. Sikutaka kumpigia au kumtaarifu kuwa narudi, ila nilipofika tu moja kwa moja nikachukua usafiri hadi nyumbani kwake. Ilikuwa ni usiku, hivyo nilijua lazima nitamkuta. Na kweli nilifika pale nikafunguliwa geti na mlinzi na moja kwa moja nikaenda kubisha hodi mlangoni. Sekunde kadhaa alikuja kufungua na kushangaa ni mimi. Kabla hata hajaongea lolote nilimrukia na kumkumbatia. Sasa naona kutokunipata hewani kwa siku kadhaa kulikuwa kumeshamchanganya na kumpa wasiwasi, maana sio kwa maswali yale. Mimi sikuweza kumwambia ukweli eti nilizima simu, no. Nilimdanganya kuwa nilipoteza simu yangu na nikakosa muda wa kwenda mjini kununua simu nyingine. Hakuwa na wasiwasi. So aliniamini na kuniambia nipumzike. Niliitikia sawa, akachukua begi langu na kuingiza chumbani. Nilimwangalia na kuamua kumfuata. Nikafika na kumkumbatia kwa mara nyingine. Alitabasamu na kuniuliza kwamba ulinimisi sana eh? Zaidi ya sana. Okay, ushaniona, pumzika kidogo, mimi acha nikuandalie chakula. Hapana, usijisumbue, nitakula kesho tu. Mara ngapi nimekuambia hii kauli ya usijisumbue sitaki kusikia? Au inaonekana kama najisumbua kwako? Hapana, si ndio eh? Kila ninalofanya ni jukumu langu. Wewe ni mwanamke wangu.
Kama nisipofanya hivi kwako unataka nifanye kwa nani? Basi nisamehe, sitarudia tena. Vizuri, haya kaa hapo nakuja. No, nataka kuona ukipika. Utaniona wakati mwingine, ila kwa sasa tulia hapo na usubiri. Bwana, mimi nataka kuwa na wewe. Nilivyosema hivyo alitabasamu na kunisogelea, kisha akaniuliza kwamba mbona kama nina hisia kuwa una njaa na mimi. Niliangalia chini kwa aibu, akanikisi kwenye paji la uso na kuniambia kwamba haya twende. Bila kuongea nilitabasamu na kumuonesha ishara kuwa nataka anibebe mgongoni. Hakuongea, akanibeba tukaenda hadi jikoni, nikakalishwa juu ya meza, kisha akaanza kupika. Mimi nikawa na kazi ya kuongea na kuonja tu. Unajua, unaweza kuuliza ina maana nimeamua kuendelea naye? Ndio. Nimeamua kutoka ndani ya moyo kuwa nitakuwa naye hata iweje. Kuhusu Samueli atajijua mwenyewe. Na kwanza mimi sitaki kuumiza kichwa kwa ajili yake, kwa sababu kama ni mimi na yeye tayari tumeshamalizana. Na yeye tayari ni mume wa mtu, so kila mmoja awe busy na mahusiano yake. Na niko tayari kwa lolote itakalo inuka, ila kumwacha King siwezi, labda niache yeye. Basi bwana alipika na alipomaliza tukala huko huko jikoni, kisha tukarudi chumbani, nikaenda kuoga na baada ya kuoga nikapanda kitandani. King alikuwa tayari kashapanda kitandani, ila alikuwa busy kusoma kitabu, ila nilivyopanda tu akafunika kitabu kile na kuweka pembeni, kisha akanikumbatia. Kwa kuwa sasa nishakubali kuwa naye, sikuona sababu ya kuendelea kusubiri ndoa ambayo sikujua hata kama itakuwepo, so nikaanza uchokozi. King alinizuia na kunikumbusha kuwa nilimwambia hatutakutana hadi ndoa. Nikamwambia we, siwezi tena kuvumilia. Kama mimi mwanamke nimeshindwa, yeye ni nani ya kazi? Bila kuchelewa tulihamishana kwenye dunia hii na kuhamia mbali ambako hatukuweza kusikia sauti ya mtu yeyote isipokuwa pumzi za ngurumo za kikubwa. Kama nikosa basi niko tayari kuadhibiwa, hata ikibidi kunyongwa basi mninyonge tu, ila kumwacha King siko tayari. Usiku ule ulikuwa ni wa kipekee sana kwetu. Kila mmoja alimfurahia mwenzake kwa kiwango cha juu sana. Nilipewa maneno matamu na ahadi kede kede. Nami pia nilimwahidi mengi na taratibu siku kaisha, na kesho yake hatukutaka kwenda kazini, wote tukashinda nyumbani tukaendeleza tulichokianza. Sasa baada ya siku hiyo kupita, King aliniambia kwamba Warda, niko tayari kukuoa. Je, uko tayari kuwa mke wangu? Bila kusita wala wasiwasi nikamwambia niko tayari. Msikilizaji, usiulize sasa itakuwaje, nimeshasema niko tayari kwa lolote ila sio kumkosa King wangu. Kwa hiyo nimekubali kuolewa naye na vita pia niko tayari kupambana. Basi baada ya kukubali kuolewa na yeye, aliuliza kuhusu taratibu zetu zikoje ili afate. Nikamweleza maisha yangu na kuwa sina wazazi. Akaniambia hata kama wazazi hawapo, najua ndugu wa pande zote hawezi kukosa, so tutaenda kwenu nifike waliko hifadhiwa wazazi wako na mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini pia tutachukua baraka zetu na kukutana baadhi ya ndugu waliopo, na atafuata kila taratibu na hataruka hata moja. So nilifurahi na kusema sawa, kisha tukapanga siku na ilivyofika kweli tukaenda. Nisiwe mwongo, njia nzima nilikuwa na wasiwasi nikidhani anaweza kutopapenda kwetu kama ambavyo Samueli hakupapenda. Lakini ilikuwa tofauti, kwani alionyesha kufurahia kila kitu alichokiona. Hakuwa na kinyaa au kujiona kama yeye ni mtu wa juu, ila alijichanganya na watu wengine na kula kama walivyokula wengine. Kila mara nilimwangalia na kubaki nikitabasamu tu. Moyoni nikaa namuomba Mungu asaidie nisitengane naye. Basi bwana, baada ya kufika alifuata taratibu kadhaa. Kabla ya kuondoka akatoa wazo kuwa tuyajenge upya, yani tuyajenge upya makaburi ya wazazi wangu. Kwa kuwa sasa ilikuwaga kwenye mpango wangu, nikaona si mbaya. So tukaanza ujenzi na tulipomaliza ndo tukaondoka. Baada ya kuondoka akaenda kuongea na wazazi wake na kuambia kuwa yuko tayari kuoa. Walifurahi na kumpongeza kwa maamuzi hayo. Kwa hiyo zile taratibu za mwisho zikafuatwa. Naweza kusema mkono wa Mungu ulikuwa upande wangu, kwani kila lilipofikia swala la kukutana pamoja mimi na familia yao, ilikuwa lazima Samueli awe hayuko nchini. Naona alikuwa yuko busy sana na mambo ya kampuni, kwa hiyo walau ilinipa nafasi ya kufanikiwa kwa taratibu zote za msingi. Asadaria mara zote yeye alikuwa anakaa tumbo juu tu kuhofia kuaibika. Akaniambia, hii njia uliochagua kupita sitaweza kuongozana na wewe, na ikitokea ukakamatwa dada usinitaje, yani fanya kama sijawahi kukujua au kujua lolote kuhusu wewe na Samueli. Maana aibu za kijinga mimi sitaki. Nikanamwambia tulia binti, hakutakuwa na aibu wala shangazi yake aibu. Mimi nilikuwa najiamini sana kama mwendawazimu, ila kila nilipofikiria itakuwaje siku Samueli akijua kuwa Mwanamke anayeenda kuolewa na kakake ni mimi. Hivi hawezi kuzuia kweli? Maswali hayo nilijiuliza kila siku. Moyoni nikaa naomba muujiza wa Mungu umpeperushe mbali na aje kurudi nikiwa tayari nishafunga ndoa. Lakini maombi ya safari haya hayakuwa na nguvu, kwani siku moja baada ya mahali kutolewa, Samuel alimpigia King kumpongeza, na katika maongezi yao akaomba kutumiwa picha ili amuone shemeji yake. King bila wasiwasi alimtumia picha yangu. Samuel alihisi kama anaona vibaya, ikabidi aulize, huyu ndio mwanamke unataka kumwoa? King akajibu ndio. Tena akampachika na swali kwa kumuuliza ni mzuri eh? Sasa Samuel hakujibu. Bila kuchelewa alitafuta namba yangu na alivyoipata alipiga, ila kila alivyopiga aliambiwa namba inatumika. Yes, nishamblock kitambo sana. So kunipata labda atumie namba ngeni, ila ya kwake hapana. Basi bwana, baada ya kunitafuta na kunikosa, alimtafuta Robin na kumuomba picha za matukio ya mahali ya Maria King. Basi Robin naye hakuchelewa akamtumia. Sasa koli ilimkauka, akahisi kama shati limekuwa dogo ghafla. Akafungua vifungu na kuanza kujipepea. Kila muda aliziangalia zile picha akihisi ni ndoto. Kwa sauti iliyojaa jaziba akasema kwamba hapana, hii haiwezekani. Yaani Warida huyu huyu niliyekuwa naye mimi leo anaenda kuwa mke wa King, kaka yangu mimi? No, haiwezi kuwa kweli. Basi alizunguka huko na huko kama mtu aliyechanganyikiwa, kichwa hakikuwasha, ila alijikuna kana kwamba yani anachawa. Kwa mara nyingine akamtafuta Robin na kumuuliza kwamba Robin, huyu ndo mwanamke ambaye King anataka kumwoa? Robin akajibu ya ndio yeye. Alafu kumbe uko kumuona, mbona umekuwa wote kitambo na anafanya naye kazi eneo moja, kwani hukuona kwenye uzinduzi? Basi nimekumbuka ukuwepo. Samuel akasema ina maana alikuwa naye muda wote huo? Robin akasema ya. Jamaa alishua pozi na wakata simu. Kichwani kwake kulikuwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Kutokana na jambo hilo ilimbidi arudi haraka sana. Alipofika tu kituo cha kwanza ni ofisini kwangu, bahati mbaya hakunikuta kwani siku hiyo nilikuwa na mapumziko. So alivyonikosa akaamua kuja nyumbani. Akihisi atanikuta, lakini haikuwa hivyo. Kwani sehemu niliyokuwa nakaa nilihamaga kitambo. Basi kichwa kilipata moto, akawa ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Moja haikukaa wala mbili haikusogea. Haraka akatoka na kwenda kwa rafiki yake Beni. Kufika kwa Beni aligonga kama vile anakimbizwa na majambazi. Beni alifungua kwa hofu bila hata kuongea, akaingia na kufika akakaa. Sasa Beni alifunga mlango na kumuuliza, vipi, mbona kama unakimbizwa? Beni aliongea lakini Samueli hakujibu. Ndio kwanza alikuwa tu anakuna kichwa huku akipiga piga mguu. Sasa Beni alipata wasiwasi na kumuuliza kwamba Samueli, nakuuliza wana tatizo gani huko ulikotoka? Samueli akasema Warda anaolewa na King. Beni alishtuka sana. Sasa Samueli akasema sijui imekuwaje ila nahisi kama naota, yani Warda na King hapana, haiwezi kuwa. Basi Beni alikaa kimya kwa muda huku akimwangalia Samueli. Ajabu, baada ya kumwangalia kwa muda mrefu aliangua kicheko kikali sana. Samueli alishtuka na kumwangalia kwa mshangao asielewe nini kinachomfanya jamaa acheke. Sasa Beni akasema kwamba unajua unanichekesha eh? Kwa hiyo unasema kwamba Warda anaenda kuolewa na King? Samuel akasema nadhani umenisikia. Beni akasema hey. Okay, kumbe huyu binti ana kitu na ndio maana akafika mbali. Vipi King hajakataa au kuonesha kutokupendezwa na umaskini wa familia yake? Samuel akasema Beni, nimekuja hapa ili niweze kupata suluhisho na sio kuniuliza maswali ya kijinga. Beni akasema kwamba sasa utapataje suluhisho pasipo kuuliza swali eh? Wewe jibu swali then tuendelee kudadavua mambo. Samuel alichukia na kuishia kusonya kwa hasira. Beni aliondoa uso wa tabasamu na kuwa serious. Kisha akamuuliza kwamba haya, niambie unataka nikusaidie nini? Samuel akasema sijui Beni, mimi ninachojiuliza kwa nini Warda anifanyie kitu kama hiki eh? Yaani kwa nini King na sio mwingine? Beni akasema naweza kuuliza swali, kwa nini ulimuoa Nancy na sio mwingine? Naomba tu unijibu. Ha? Unajua ngoja nikwambie tu kweli rafiki yangu. Haya yote umeyataka wewe Samueli, wewe mwenyewe. Na kwa sababu wewe ndo ulianza, sio ni tatizo yeye kumaliza. Samueli akasema wewe ni tatizo. Beni, King ni kaka yangu. Ni kaka yangu mimi, hatuwezi kushia mwanamke mmoja. Beni akasema mshe mara ngapi eh? Sikia Samueli, Unaona huo moto unaosikia? Ehe, kwa Warda ulikuwa ni mara 10 yake. Samueli, ulikuwa na huruma na mtoto wa watu. Hukutaka kujali ataumia kiasi gani, ila ulijali mambo yako ya kijinga yasiyo na maana yote. Miaka 7 ya kusubiri. Samueli, miaka 7 uliokuwa naye, uliona kama sekunde 7 ukafuta kila kitu, si ndio?
Hukutaka kufikiria kwamba ndani ya hiyo miaka yote alikuwa akikusubiri wewe. Na hakukusubiri tu, bali ulimtumia kila ulipotaka, ulimpindua kila ulivyotaka na wala hata kukataa. Unajua kwa nini? Kwa sababu alikuamini na alikupenda. Ila wewe hukujali, badala yake ukakata kila kitu ghafla, tena kwa madharau. Na bado kumwacha haikutosha kwako, ukaenda kumwoa rafiki yake tena ndani ya muda mfupi tu. Yaani unamwacha mtu ambaye umekaa naye muda mrefu, unakuja kumwoa mtu ambaye umekutana naye mwezi mmoja tu. Kwa hiyo ukamfanya akuite shemeji kwa kuwa mume wa rafiki yake, si ndio? Samueli, hivi unaelewa maumivu aliyokuwa nayo yule binti? Afu no, huwezi kuelewa kwa sababu ya binafsi wako. Sasa basi, ushauri wangu, mwache aolewe na mwanaume aliye na thamani na undani wake kabisa, sawa? Wewe si uliona hakufai, si uliona ukiwa naye hautaishi maisha unayoyataka? Basi endelea kuishi maisha uliyochagua ndugu yangu, na umwache aishi vile ambavyo anataka. Si mbaya. Sio mbaya na wewe ukamuita shemeji. Samuel akasema, kwa hiyo umechagua kwa upande wake? Beni akasema ndio, mimi niko upande wake. Samuel akasema, Beni, nakuuliza tena, umechagua kwa upande wake? Beni akasema, kwa hiyo unataka niandike bango ndio utaelewa? Nimesema ndio. Samuel akasema, vizuri, lakini sikia nikwambie, kamwe sitaruhusu King kuwa na Warida hata siku na moja. Beni akasema kwamba sasa hivi unavyosema hata siku na moja, wakati mtu tayari kashamtolea mahari. Yaani unataka kusema yani siku ipi labda? Kwa sababu kwa dunia yetu ya leo hadi kufikia tu wapenzi wanaamua, yani wanaamua sasa tuoane, huku nyuma wanakuwa wamesha Samuel alimkatiza akasema, haiwezekani. Warida anayemjua mimi hawezi kufanya hivyo. Najua anafanya hivi ili tu kunitikisa. Nasemaje, sitikisiki. Beni akasema kwamba utikisiki? Wakati hapo ulipo unayumba. Hebu acha pombe brother, umesikia? Alafu sikia, kuwa na msimamo kwa sababu naona kama vile ueleweki. Warida sio wako tena na kama hawezi kuwa wako. Kwa hiyo ufunika tu kombe na umwache King ajichukulie jiko. Samuel akasema labda nikiwa maiti, lakini nikiwa hai, nasema tena nikiwa hai haitotokea. Warida ni wa kwangu, yani ni wa kwangu mimi na kama hawezi kuwa wa King. Beni alibaki kumshangaa tu Samuel. Basi Samuel akaona hawezi kuendelea kumsikiliza, bila kuaga aliinuka na kuondoka. Sasa Nancy akiwa hana hili wala lile, alishangaa mumewe anarudi. Akataka kuuliza imekuwaje, mbona karudi ghafla? Ila hata kabla hajauliza aliambiwa sitaki kusikia ukiuliza lolote. Akaona he, mbona makasiriko? Basi bwana, siku hiyo iliisha vibaya sana kwa Samueli. Na kesho yake mapema akaamkia ofisini kwangu. Sasa mimi nikiwa sina hili wala lile, nikiwa najiandaa nilivyokuwa nipo tayari, baada ya kujiandaa nikaenda kazini. Kufika ile nimeshuka tu kwenye gari tu, nikashangaa kumuona akishuka kwenye gari. Tena alikuwa anashuka haraka haraka na kunifuata nipo. Bila hata kuongea neno, alinishika mkono kwa nguvu na kuniingiza kwenye gari na kuondoka. Hasira aliyokuwa nayo plus mwendo aliokuwa akiendesha, nikajua bas, jamaa kashajua naenda kuolewa na kaka yake. Taratibu nishusha pumzi na kusema ya kwamba wakati mwingine unapotaka kuzungumza na mimi huwa unatumia heshima na sio huu upuuzi wako. Niliongea ila hakujibu, akaendelea kuendesha. Nikaona acha nikae kimya asije kunirusha baharini bure, maana hasira yake naelewa vizuri. Sasa aliendelea kuendesha hadi akatoka nje ya mji kabisa. Ndo akasimama na kuegemea kwenye usukani karibia dakika 3, ndo akainua uso na kusema ya kwamba naomba niambie. Niambie kwamba nilichosikia na kuona sio kweli bali naota. Nikamwambia sijakuelewa, ni umesikia na kuota yani nini, yani sijakuelewa. Akauliza una mahusiano na King? Nikasema yes, ulikuwa hujui. Nilivyojibu hivyo aliniangalia kwa jicho la hasira na kuniambia kwamba kwa hiyo umeona unikomoe kwa njia hiyo, si ndio? Kukomoa wewe, hebu naomba uache basi. Kwanza mimi nikaa ni mtu wa kukomoa watu. Warida, mimi siko hapa kufanya maigizo na umesikia? Nataka kujua kwa nini umetoka na kaka yangu. Kwa sababu nampenda. Wewe unahisi kuna kitu kingine? Unampenda? Unampenda kaka yangu mimi? Warida, kaka yangu mimi ndo akumpenda mimi? Kwani kaka yako sio mwanaume au yeye hapaswi kupendwa? Yaani kwa nini yeye? Sasa nikikujibu nahisi kama nitakuwa nakuvunjia heshima, so kama ile ndo limefanya ukanichukia juu juu na kunileta huko, please unaweza kunirudisha. Yaani Hivi Warda, hivi unaniona mimi kama mpumbavu, si ndio? Hilo umesema wewe, sio mimi. Hebu kwanza nirudishe bwana ulikonitoa, maana naona kama umekuja tu kunipotezea muda huko. Umekuwa jeuri sana siku hizi, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo sitaki kusikia wala kuona ukiendelea kuwa naye. Na ukiachana na hilo lingine, sitaki kukuona ukiwa karibu na mtu yeyote yule ambaye ni wa karibu yangu. Sasa jifanye wa mjini kuonyesha. Hivi unaweza kuniambia kwa nini umeleta huku? Wewe nilichotaka kukuambia nimekuambia. Na onyo nimekupa. Sasa endelea uone nitakachokufanya. Utafanya nini? Na kwa nini ufanye? Mimi ni mwanamke wako au una deni na mimi? Eh? Na kwa nini niachane mwanaume wangu eti kisa umesema niachane naye? Mwanaume wako? Kakaangu mimi ndo namuita mwanaume wako? Hebu sikia, kama lengo lako ni kuingia kwenye familia yangu umefeli. Warda, huwezi kuingia kwenye familia yangu hata siku na moja. Na kama ulitaka kuniumiza basi umekosea. Mimi siwezi kuumia kwa sababu yako hata siku na moja. Eti huwezi kufanyaje? Sikia Samueli, kwenye familia yako mimi naingia na hutanifanya kitu. Kwanza niingie mara ngapi? Eh? Umeona kilichopo kwenye kidole? Hii pete iliyopo kwenye kidole sio ya ahadi kama ile ulionipatia. No, hii ni ya uchumba. Na nahisi ulisikia kuwa tayari kashanitolea mahari, si ndio? Ete, tayari ameshanitolea mahari. Kwa hiyo mimi Warda tayari ni mali ya King na yeye ni wangu. Kwa hiyo kama una matatizo au sababu binafsi, hizo ni za kwako. Mimi na King hatuwezi kuachana. Sio leo, sio kesho wala milele. Hey, yani wewe, labda mimi yani wewe maiti. Ila nikiwa hai hutaweza kuolewa na King. Na kuapia, Warda, na kuapia. Okay, sawa, fanya unavyojua, na kama utahitaji mawazo au msaada wote katika kukamilisha mipango yako, wewe niambie tu. Si unajua kichwani niko vizuri eh? Kwa hiyo unakaribishwa sana shemeji, shemeji mno sana tu. Maneno yangu alimpa hasira, akabaki akiniangalia kwa sasa anang'ata meno. Mimi sikutishika na hasira yake. Ndio kwanza nilichukua pochi yangu na kutaka kushuka, ila ile nimeshika mlango tu alinishika nywele kwa nguvu na kunivuta kwake. Kwa hasira akaniambia kwamba nimekaa na wewe miaka yote, ila sikuwahi hata siku na moja kunyanyua mkono wangu kukupiga, wala sikuwahi kufanya lolote lile la kukuumiza, ila sasa naona umetaka kuona upande wangu wa pili, si ndio? Warda, achana na King mara moja, la sivyo utaniua. Eti nakuuliza, utaniua ama utaenda kumwambia ndugu yako kuwa uliwahi kuwa na mimi? Kama ni hivyo, nenda tuone kama ataniacha. Samueli, wewe na mimi tulikuwa zamani, ila kwa sasa sikujui na wala sina kumbukumbu yote juu yako. Kwa hiyo kaa mbali na mimi. Na kila utakaponiona naomba uniheshimu kama mke wa kakako. Umesikia? Kama utashindwa kuniheshimu basi King atakufundisha. Na ukithubutu kujaribu kuvunja mahusiano yangu na King, basi jua hautapambana na mimi tu, ila mama yako. Oh, sorry, mama yako mdogo. Maana ni sawa kama na wewe ni yatima tu kama nilivyo mimi. Kwa hiyo ni hivyo tu, utapambana na mama yako mdogo, na ukiona kuingilia kati basi jua utabaki kuwa mkiwa, maana hakuna atakayekaa upande wako. Kwa hiyo unanitisha? No, kwa nini mimi nikutishe? Mimi nimekukumbusha tu, sasa kazi ni kwako. Kabla sijashuka, naomba nikupe taarifa njema. Soon utaenda kuitwa uncle. Unasemaje wewe? Kama ulivyosikia, muda si mrefu naenda kumzalia King mtoto. Kwa hiyo utaenda kuitwa uncle. Samuel alihisi kama amepigwa shoti. Nguvu zilimuisha, akaniachia sasa machozi yakimtoka. Alitamani kuongea, mdomo ulikuwa ni kama umefungwa jiwe kubwa. Akabaki akiniangalia na kutoa machozi. Afu mimi hata sikujali. Nikashuka na kuanza kutembea, maana hakukuwa na gari wala boda, hivyo ilinibidi kutembea tu huku nikihangaika kuangalia ni namna gani nitafika haraka. So nilitembea kwa umbali mrefu, ndipo nikabahatika kupata lift ambayo ilinisogeza hadi mjini. Nikashuka na kurequest usafiri ambao ungenifikisha hadi ofisini. Dakika kadhaa mbele ulifika, nikapanda na kwenda moja kwa moja kazini. Bahati mbaya nilifika na kumkuta King. Niliwaza haraka haraka nitamjibu nini iwapo ataniuliza kwa nini nimechelewa kufika. Maana wakati natoka nyumbani nilimuaga. Kwanza niliona nitoe wasiwasi ili asije kunishtukia. So nikaingia na kumsalimia kwa uchangamfu. Kama nilivyoanza akaniuliza kwamba kuna mahali ulipita maana umechelewa kufika. Ya, nilipata simu ya mteja nikiwa bado njiani, so nikaenda kumalizana naye kwanza, nao ndo nimemaliza. Basi alijibu tu okay, huku akiniangalia kama vile anahisi kitu cha tofauti kwangu. Huyu mteja ni wa kike ama wa kiume? Alikuwa wa kike. Kwa nini unauliza hivyo? Unanukia manukato wa kiume? Mbona mimi sisikii? Nilianza kujinusa, hakujibu kitu zaidi tu alinivuta na kunikumbatia kwa muda mrefu, kisha akaniachia. Siku nyingine usio unakumbatia watu ovyo ovyo, sawa?
Kwa hiyo umeona unikumbatie ili ninukie manukato yako? Yeah. Alafu baadaye jioni nitakupitia. Au kuna sehemu tutaenda? Tunalala wote kwangu. Vipi, una pingamizi juu ya hilo? Nilitikia hapana, akaniaga na kuondoka. Sasa upande wa Samueli, baada ya kumwacha, alikaa muda mfupi akaondoka na kurudi nyumbani. Kufika akajifungia chumbani na kukaa chini kama mzigo. Kumbukumbu ya tulivyokutana kwa mara ya kwanza ilimjia kichwani, akakumbuka na tulivyoanza mahusiano pamoja na moments nyingi tulizokuwa pamoja. Moyo wake uliuma mno. Kiuchovu alichukua simu yake na kuingia faili ya siri na kuanza kuangalia picha zetu moja hadi ya nyingine. Machozi alimtoka kama chemchemi ya maji. Alitamani yale aliyosikia yawe ndoto, kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa bado ananipenda, ila tayari maji yalishamwagika. Hawezi kunipata wala hawezi kurudi nyuma, huenda labda angebadili maamuzi yake. Kwa sauti iliyojaa uchungu akasema kwamba Warda, nakupenda na sijawahi acha kukupenda. Japo najua ndio nilikuacha, ila bado nakupenda sana Warda. Tafadhali sana naomba usinihukumu kiasi hiki, sitaweza kuishi na haya maumivu, nitakufa Warda. Jamaa aliongea kwa uchungu mno na kukumbatia simu yake. Majuto alikuwa ni makali mno, lakini hayakutosha kufuta aliyopo. Kila dakika aliangalia picha yangu, huku maneno niliyomwambia kuwa nina ujauzito yakijirudia kichwani kila sekunde. Alitamani kufanya kitu kututenganisha mimi na King, lakini kauli ya kuwa nina ujauzito ilimpa uzito wa kufanya maamuzi na kubaki akiumia mwenyewe. Na unajua kwa nini niliamua kumdanganya hivyo? Nilijua wazi ili aone mambo yashakuwa mazito na amefika mbali, lazima ajue kuwa tayari ninaenda kuwa mama. Na niliamini naweza kumfanya asichukue hatua yoyote. Basi muda ulienda, jioni ilipofika King alinifuata, tukaenda nyumbani kwake. Kama kawaida nikapikiwa masotojo na baada ya kula tukala tena. Siku ikawa imeisha kidesign hiyo. Sasa kesho yake asubuhi niliamka muda ukiwa umeenda. Kuangalia pembeni King hayupo. Kiuchovu nilijinyosha na kuamka nikaingia maliwato kidogo, kisha nikashuka chini taratibu. Halo, ile nimetokeza tupo yangu hivi namuona King amekaa na Samueli. Kilichonishtua walionekana wanaongea issue serious sana. Nisiye muongo, moyo ulidunda sana, nusu uchomoke. Nikawaza ndo anamwambia nini? Ui, Mungu nisaidie tu isije kuwa anamwambia nitamkosa King wangu jamani. Nitamani kugeuza taratibu lakini nikaona hapana, acha niende tu nikakae pale pale ili kama ndo anajipanga kumwambia asimwambie. Niliwaza hivyo na kweli nikashuka taratibu tena nikionyesha tabasamu nono. Nao walivyosikia hatua zangu wakageuka na kuniangalia. King aliniangalia huku akitabasamu. Yaani ukimwona kabisa unajua jamaa anajivunia pisi yake. Samuel aliniangalia mara moja tu na kugeuza macho yake kwa King. Akana muangalia namna anavyoniangalia. Bila papara mtoto wa kike nilishuka na kupiga hatua za taratibu tena kwa madaha hadi walipo. Kabla hata sijasema kitu, King alinyosha mkono na kunikalisha mapajani mwake na kuanza kuniuliza kwamba umeamkaje malkia wangu. Nimeamka salama daddy. Naona mgeni. Ya, hivi hujawahi kumuona eh? Huyu ni mdogo wangu anaitwa Samuel. And Samuel, huyu ndo mmiliki wa moyo wangu, usingizi wangu na zawadi yangu kutoka kwa Mungu. Anaitwa Warda. Utambulisho ulikuwa ni kama mishale ya moto kifuani mwa Samuel. Alimeza mate kiume na kutabasamu kisha akasema kwamba hongera sana, ni mrembo mno. Ah, sio mrembo tu, ni mzuri, alafu ana akili pia. Samuel akasema, oh, anaonekana. Amshem, nimefurahi kukufahamu. Aliongea huku sasa akinyosha mkono akitaka tu tusheke. Ni asili yetu Afrika, so nikampa, akanishika kusasa kitabasamu. Tabasamu lake pamoja na macho aliyokuwa akiniangalia viliongea wazi kuwa limemchoma, ila King ambaye hakujua mchezo mzima hakuweza kuelewa. Basi bwana, baada ya kusalimiana nikamwambia King acha nikaandalie chai. Oh, nishaandaa, wewe nenda tu kaoge then ushuke tupashe tumbo. Oh, asante baby. Karibu mama. Haya, nenda chap. Niliinuka na kurudi chumbani. Kufika tu nikashusha pumzi, maana ni kama nilikuwa nimebana pumzi muda wote. Ina maana Samueli kaamua kufunika kombe au ana mpango mwingine. Niliwaza na kuingia bafuni nikaoga chapo kisha nikavaa nguo za mpenzi na kurudi sebleni. Sasa moja kati ya vitu ambavyo King hawezi ni kujibana ama kujificha ficha. Yaani kunikumbatia au kunishika, yani yeye akijisikia tu kukushika au kukumbatia atafanya bila kujali nani yupo mbele yake. Sio hili hata kukisi mbele ya watu tu yeye ni sawa tu. Sasa sijui ndo uzungu mwingi, labda kwa kuwa kaishi nao miaka mingi au ndo kujiamini sijui, ila ndo yuko hivyo. Sasa tumekaa mezani kupata chai, mara anilishe, mara anishike lipsi, madai sijui anafuta mabaki ya chakula, mara sijui mkono wake mmoja uweke pajani kwangu, yani ili mradi tu mikono isikose kazi. Maskini Samueli wa watu alikuwa anatamani kujinyonga. Hasira na maumivu vyote vilikuwa kwake, ila hakuweza kufanya kitu zaidi. Aligeuka tu kuwa mtazamaji huku jasho jembamba likimtoka. Nikasikia King anasema kwamba oh, siku hizi umekuwa na mwili wa aina gani ndogo eh? Zamani ulikuwa utoki jasho jingi bwana namna hiyo, au una pressure? Maskini baada ya King kusema hivyo alijiangalia na kujifuta haraka huku akisema kwamba ni haya tu machai, yani nikinywa chai hii ndio dhoruba ninayokutana nayo. Asa King alimpatia pole pale na kuendelea kunywa chai, mara simu yake kaita. Nikataka kuinuka ili nikamchukulia, akaniambia kwamba hapana mama, usisumbuke, naenda mwenyewe. Basi nijibu nini mie? Akainuka na kwenda kuongelea huko huko. Mezani kabaki mimi na bwana X aka bwana Shemeji ambaye alibaki ananiangalia tu kwa huruma mno. Mimi ndo kwanza nijifanya kuwa busy kunywa chai. Yaani kama simjui wala hakuna kitu kiliwahi kutokea kati yetu. Angalia yake iliongea mengi yaliyo moyoni, ila ndo basi tena, wema ushati wa maji bwana. King alimaliza kuongea karudi. Asa bwana Shemeji kuona mwenye mali karudi, akarudisha umakini wake kwenye kula. Tukaendelea pale na tulivyomaliza nikatoa vyombo na kukaa nikiangalia TV. Samueli hakuweza kuendelea kukaa. Hivyo mapema kabisa akaaga na kusepa. Tukabaki na mbabe wangu tukienjoy life. Huko njiani aliendesha huku sasa akiona maluelue. Akili ilimchemka hasa kila akikumbuka nilivyokuwa naonyeshwa malavu. Moyoni akaona basi uhakika wa kunipata haupo. Na niseme tu alikuja kumchimba kaka yake. Alitaka kujua kama kweli amependa au ndo anaegesha ili ajue ni wapi pa kuanzia. Sasa aliyoyaona yalitosha kumwambia kuwa kazi ni nzito, tena ni nzito haswa. Aliwaza sana, mwisho akaona hahitaji kutumia nguvu au kuweka vita ili kuweza kumaliza ile swala, bali ni kutengeneza tu amani na mimi. So baada ya masaa kadhaa kupita, alinitafuta kwa namba nyingine na kutaka tuonane. Nilivyoona ujumbe wake nikafuta na kumlamba block ile namba, kisha nikatulia. Hakukata tamaa, kesho yake alinifuata kazini na alipofika hakutumia hata ukali. Kwa upole tu na utulivu akasema kwamba Warda, tunaweza kuongea. Nilimwangalia na kutaka kukataa, ila nikaona hebu ngoja nisikilize anataka kusema nini, maana sio kwa upole aliokuja nao. Nikamwambia sawa, ongea. Jamaa akasema ni maongezi ya siri, naomba twende sehemu nyingine. Nikamwambia twende sehemu, nadhani unasahau kama mimi tayari. Akasema hata kwenye gari ni sawa tu, sio lazima tutoke hapa. Sasa nikajiuliza unataka nini huyu? Niliwaza na kumwambia kwamba naomba iwe mara ya kwanza na ya mwisho kunitafuta hapa, sawa? Au kunifuata hapa, au kutaka mazungumzo yote na mimi. Akasema sawa. Basi niliinuka na kufuatana naye hadi kwenye gari. Niliingia na ukaa huku sasa nikipata wasiwasi na hofu ya kukutwa na King. Basi baada ya kukaa aliweka koo lake sana kusema kwamba Warda, naomba unisamehe kwa namna nilivyoongea na wewe juzi, ilikuwa ni hasira tu, na nimekaa nikafikiria nikaona kuwa una haki ya kufanya hivyo. Warda, mi nimetambua makosa yangu na nimekuja hapa nikiomba tuweze kunisamehe. Haina shida, mimi nishakusamehe kitambo tu, kuwa na amani. Yaani unamaanisha kweli umenisamehe? Yeah. Sasa kwa nini nikae na kinyongo kwa mambo yaliyokwisha kupita? Sawa, asante, lakini naweza kukuomba kitu kama tujali. Tunaweza kurudi kuwa wapenzi? Nini? Warda, najua inaweza kuwa ngumu lakini inawezekana. Kuwezekana mimi na wewe kurudi kuwa wapenzi? Yeah. Warda, najua nilikuumiza kwa upumbavu wangu, lakini leo nimelitambua kosa langu na ndio maana nakuomba tusahau kila kitu na tuanze upya. Mimi nitaacha kila kitu kuanzia kampuni, vitu vyangu vyote, familia na hata ndoa yangu, ili tukaishi maisha tuliyokuwa tukitamani kwa miaka yote. Na kuhusu King usijali, tutaenda mbali ambako hatutajulikana na yote yule. Kwa hiyo hutapata usumbufu aina yoyote. Na kama ni swala la ujauzito ulionao, mimi niko tayari kuwa baba huyo mtoto. Samuel, hivi unajisikia vizuri kweli? Najisikia vizuri na namaanisha ninachokiongea. Hapana, hujisikii na umechanganyikiwa. Tena unakoelekea unaenda kuwa chizi. Samuel, unataka mimi nimwache mwanaume wangu kisa wewe? Kweli hauko sawa. Yaani baada ya yote, leo ndio unasema uko tayari kunirudia? Kwa nini yani ndio umejua makosa yako sasa hivi ama? Kwa nini uyajue leo? Tena baada ya kuona nina furaha. Sikia Samuel, najua kinachokusumbua ni wivu na roho mbaya tu, sawa? Sasa basi naomba nisikize kwa makini. Mimi Warda kamwe siwezi kuwa wako tena. Yaani hata itokee wanaume wote wafe ubaki wewe, bado mimi sitakutaka. Na kaa ukijua kwamba mimi tayari ni mwanamke wa King ambaye ni kaka yako, Kwa maana hiyo unatakiwa kuniheshimu kama shemeji yako. Na huo upuuzi wako wote unaowaza naomba uache.
Niko tayari kurudiana na wewe. Baada ya kuona na furaha ndo unajifanya uko tayari. Kipindi mimi nakulilia kila siku hukuona kama umekosea, ha? Tena naomba leo hii iwe mwanzo na mwisho Samueli. Nakwambia tena leo iwe mwanzo na mwisho. Liona likaka lizuri lakini akili halina. Niliongea kwa hasira sana na kutaka kushuka haraka, akanishika mkono kunizuia. Ase, nilimweka ile kofi hadi mkono ulibaki unaniwasha. Shenzi kabisa. Nilichukia na kushuka kwenye gari nikarudi ofisini kwangu. Akasimama kwa muda mrefu kisha baadaye akasepa, na baada ya hapo hakuongea wala kunitafuta tena. Uzuri, mpenzi wangu hakutaka kuendelea kusubiri, hivyo taratibu za ndoa zilifuata na tarehe ilipofika tukafunga ndoa yetu vizuri tu. Na bado Samuel alikaa kimya wala hakuonyesha kuwa tuliwahi kuwa karibu. Na unajua kwa nini aliamua kuwa kimya? Ni baada ya kuona hawezi kunipata tena. So akaamua kulibeba na kuona kuwa anastahili, kwani yeye ndio aliyeanzisha yote hayo. Hivyo kwa moyo mmoja akaamua kuniacha. Ila sasa hakuwa na amani hata kidogo. Yaani aliishia kama vile yani ni mtu aliyekata tamaa na maisha. Yaani aliishi kama vile mtu ambaye amekata tamaa na maisha. Mwanzo alijitahidi kujikaza. Ilifikia kipindi akawa ni mtu wa kujitenga tu. Kazi zilimshinda, ndoa nayo ikawa inapumulia mpira. Unajua tena mtu akiingia kwenye mahusiano ile tu pap, yani ile sijui hata niseme japo iweze kunielewa. Ni kama alikurupuka kuingia kwenye mahusiano na Nancy. Kwa hiyo ndoa nayo ikawa inapumulia mpira, hakuweza hata kumgusa Nancy. Kitu ambacho kilifanya ugomvi uwe sehemu yao. Na baada ya mambo kuwa mengi, mwenyewe kwa kinywa chake akamwambia Nancy aishi kivyake kwani hawezi tena. Nancy hakuwa tayari kuachika mapema vile. Anakubali vipi kuachika kirahisi? Akajitahidi kupambana kuiokoa ndoa yake, lakini kila alilofanya liligonga mwamba. Sasa akawa haelewi nini kinaendelea. Maana kama ni kuchepuka akashamfuatilia sana, ila hana hata mwanamke mmoja. Kuhusu kazi hakukuwa na changamoto zaidi ya yeye mwenyewe kushindwa. Akafuatilia karibu kila kitu, lakini hakuona mwanga wala jibu. Kwa upande wa familia nao walikuwa wako busy kuhangaika kujua nini kimempata ndugu yao hadi akabadilika ghafla. Sasa mimi nilianza kuwa na wasiwasi na pia nilijisikia vibaya, kwani ni kweli Samuel alidhoofu na kubadilika kuliko kawaida. Dhamira yangu ilinihukumu na kusuta kila siku, nikaona ni kama nimeharibu maisha yake. Mara nyingi niliangalia picha zake za nyuma na kubaki nikijikunja tu kwa hofu na huzuni. Kwa 100% niliona njia niliyochagua kupita haikuwa salama hata kidogo. Nilitaka kisasi, lakini leo kinaniharibu mwenyewe. Nimeitaka ndoa lakini sina amani nayo kwa kuhofia inaweza kufa siku yoyote. Niliwaza nitaishi hivi hata lini? Je, nifanye nini? Yaani kitu gani nifanye ambacho kitakuwa sahihi? Na kwa mara nyingine nilimrudia Daria na kuomba ushauri, yaani anishauri cha kufanya. Bila kukumbatia maovu akaniambia subiri na kumuomba Alvin arudi mapema ili tuongee na yeye akiwepo. Niliogopa kuongea mbele ya Alvin kwa sababu sikutakaga kumshirikisha kwa lolote, na hata siku ya ndoa yangu alivyojua kuwa Samuel na King ni ndugu, alinitafuta na kuniuliza, lakini nikashindwa kumjibu. Basi Alvin alifika na kunisalimia kwa furaha kama vile hana hasira na mimi. Nami kwa aibu niliitikia tu, kisha Daria akasema ya kwamba ndugu yako shimo alilochimba linataka kumfunika mwenyewe. Basi Alvin kusikia hivyo aliniangalia kwa hofu na kuuliza kwamba kuna tatizo limemkuta, Warda, uko sawa kweli? Niitikisa kichwa kuashiria hapana, huku nikitokwa na machozi. Alvin aliinuka alipokaa na kuja kunikumbatia huku akiniambia ni sawa tu, wala hata usijali, niko hapa. Maneno yake yalinifanya nikajisikia vibaya zaidi na kuongeza kilio. Bila kunihukumu alinibembeleza kwa upendo, na nilivyotulia nikamwomba msamaha, kisha nikaeleza changamoto yangu. Na baada ya kumaliza kujieleza akaniambia kwamba relax, kila kitu kitakuwa sawa, na si unajua kama ulikosea sasa unatakiwa kuongea na mmeo umwambie ukweli. Niliwaambia kwamba nikisema ukweli si ataniacha. Alvin akasema kuachwa na kutokuachwa yote ni matokeo, ila hawezi kusema ulifunike hili. Hii ni dunia, hakuna kinachokaa gizani milele. Iko siku tu atajua. Je, unafikiri akija kujua tena kupitia mtu mwingine itakuwaje? Unajua tatizo lililopo hapa ni mmoja tu. Mtu ambaye ni Samuel ambaye ameshindwa kulibeba hili. Na kwa jinsi unavyosema inaonekana amepata sonona ambayo inaweza kupelekea tatizo kubwa sana.
Na ikitokea lolote baya likamkuta alafu King ama familia yake kajua wewe ndio chanzo, kwa hiyo hakutakuwa na ndoa tena. Kwa hiyo unapaswa kuongea na mumeo kabla mambo hayajaenda mbali. Na ukishaongea na mmeo ndo mtajua nini kifanyike. Baada ya Alvin kuongea hivyo nilichoka mwili na akili. Kichwa kiliuma nikifikiria nitaanzaje kumwambia King kuwa nilikuwa na ndugu yake kimapenzi. Niliwaza na ikiwa bado nawaza, Daria akaniambia kwamba sio lazima umwambie lengo la wewe kuanzisha mahusiano na yeye. Unaweza tu kusema kwamba hukujua kama wao ni ndugu. Na akikuuliza kwa nini, utamwambia uliogopa kwa kuhofia angekuacha. Hiyo alau itapunguza makali. Alivyosema hivyo nitabasamu na kusema moyoni, hii itamaliza yote. Na sasa nitakuwa na amani. Baada ya maongezi yangu na Daria pamoja na Alvin, niliaga na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Njia nzima nilikuwa ni naomba Mungu nitakapofika nyumbani na kumueleza King anielewe. Nisijue tayari mboga ilishamwagika bana. Na King tayari kashajua kila kitu. Amejuaje? Kaambiwa na Beni. Na hii ni baada ya King kuwatafuta marafiki zake Samuel ili awaulize kama kuna mambo yanaendelea ambayo yeye hajui. Wengine hawakuwa na la kumwambia, ila alipofika kwa Beni na kumwelezea hali ya Samueli, Beni alifunguka kila kitu kuanzia A to Z. King hakuamini yale aliyoambiwa. Ikabidi Beni amuoneshe picha ndipo akaamini kuwa ni kweli mimi na Samueli tuliwahi kuwa wapenzi. Moyo wake uliuma mno, akili ilienda mbali na kutengeneza matukio mengi yaliyozidi kuumiza moyo wake. Bila kuongea aliinuka na kurudi nyumbani. Hasa nami nikiwa sina hili wala lile bwana, nilifika nyumbani na kukuta nyumba yote ikiwa giza. Kwa kuwa mara nyingi siku kama hiyo King huwa anachelewa kurudi, nilijua atakuwa bado hajarudi. Sasa ngoja niwashe taa bwana we, nilihisi kuzimia kwa mshtuko. Yaani nimewasha taa tu namuona King amekaa. Kaa yake na namna nguo alizovaa zilivyokuwa, yani iliniambia kwamba hakuna usalama. Moyoni nikajiuliza, au Samueli atakuwa amekufa nini? Lakini haiwezekani, ningeshapewa taarifa. Sasa itakuwa kuna nini? Maswali yasiyokuwa na majibu yalizunguka kichwa changu na taratibu nikamsogelea alipokuwa, nikamuuliza kwamba vipi mpenzi, mbona umekaa gizani, alafu mbona kama hauko sawa, kuna tatizo? Niliuliza huku sasa nikionyesha wasiwasi. King aliinua uso wake na kuniangalia. Sasa angalia yake iliongea kwa sauti kubwa. Hofu ilinijaa, nikamuuliza tena, mpenzi, kuna nini? Kwa mara nyingine hakunijibu, akainuka na kukaa kwenye kochi. Taratibu nilimfuata na kukaa pembeni yake, nikamuuliza tena, King, kuna nini mume wangu, mbona uko hivyo? Hakujibu. Badala yake akawasha TV na kuweka picha yangu na Samueli. Mshtuko nilioshtuka ulikuwa ni wa juu kuliko kawaida. Bila kufoka wala kutumia ukali akaniuliza kwamba ulishawahi kunipenda hata siku na moja? Ilikuwa ni swali jepesi, ila nilihisi mdomo mzito. Kwa utulivu wa hali ya juu, King aliendelea kupitia picha moja baada ya nyingine. Uso ulinishuka kwa machozi, nikapiga magoti na kumwambia kwamba mume wangu, naomba nikuelezee ilivyokuwa. Nilivyosema hivyo alitabasamu na kusema kwamba ina maana muda wote nimekuwa nikijua napendwa, kumbe mwenzangu alikuwa busy kulipiza kisasi, si ndio? Hapana mpenzi, haiko hivyo, haiko hivyo. Ikoje? Au unataka ni kunipumbaza kusema kuwa haukuwa unajua kuwa sisi ni ndugu? Warda, nimekupenda, nimekuamini, nimekupa na kila kitu. Ila kumbe yote niliyokuwa nafanya yalikuwa yanaishia chini, si ndio? Hapana King, naomba unisikize mimi wangu. Haiko kama unavyofikiria, ila nini? Ni uongo hujawahi kuwa naye, si ndio? Niambie kwamba ni uongo na hamjawahi kuwa wapenzi. Hivi nikuulize, unawezaje kufanya uchafu mkubwa namna hii? Warda, nakuuliza wewe, kwa nini umefanya hivi? Yaani kweli yote uliofanya na mapenzi yote ambayo umekuwa ukinipatia, kumbe ulikuwa ni uongo na maigizo? Warda, kwa nini? Nakuuliza wewe, kwa nini? Yaani, okay, so hii ndoa kwako ina maana gani? Nijibu tu, hii ndoa tuliofunga kwako ina maana gani? Tafadhali mume wangu, naomba unisikilize, najua nimekosa. Lakini nini bwana Warda? Miaka 7. Miaka 7 umekuwa na mdogo wangu, pika pakua, alafu ukaja kutengeneza mazingira ili nikupende. Yes, nimekupenda. Ila ukaona haijatosha, ukasimama na mimi mbele ya madhabahu, ukaapa kwa kinywa chako mwenyewe kwa utakuwa mke wangu. Lakini kumbe hayo yote ni ulikuwa unalipiza kisasi, ndio? Warda, yaani unanitumia mimi kumuumiza mdogo wangu. Umeniweza. Hongera sana.
Nilishindwa kuongea, nikabaki nalia tu huku nikiwa nimepiga magoti. King alikuwa na hasira sana, hakutaka hata kuendelea kuniona. Akainuka na kutoka. Aliondoka. Nikamshika miguu na kuanza kumuomba asiondoke, lakini hakunielewa. Badala yake alinitoa kwenye miguu yake kwa nguvu na kuondoka. Mimi sikutulia, niliinuka na kumkimbilia, nikamkumbatia kwa nyuma sasa nikimwambia King, tafadhali naomba usiondoke, niko tayari kukuelezea kila kitu, ila tafadhali naomba usiondoke mume wangu. Maneno yangu hayakuwa na mashiko kwake. Bila kuangalia nyuma, alinitoa kwa nguvu na kunisukumia chini. Bahati mbaya nikaangukia mkono. Kwa wakati huo mimi sikuhisi maumivu, nikaamka haraka na kumfuata, ila nikachelewa kwani tayari alishaingia kwenye gari. Sikuchoka, nikapiga piga pale mlango nikimtaka nifungulie, ila ndo kwanza aliwasha gari na kutaka kuondoka. Bidada mia akili kanituma nisimame mbele ya gari kuzuia kuondoka. Uliza, alisimama. Nyie, hasira mbaya. Yaani hakujali kama nimesimama mbele, alichokifanya ni kukanyaga mafuta. Nikaona we siwezi kufa. Nikajirusha pembeni shwa. Yaani jamaa hakusimama wala kunichungulia kama nimeumia. Ndio kwanza aliondoka kama anaenda kuzima moto. Nikabaki nalia sasa nikiangalia michubuko niliyoipata kwa kujirusha. Ndoa yangu inakufa jamani, hata sijui cha kufanya. Usiku ule ulikuwa ni mgumu kwa kila mmoja wetu. Kwangu nilikuwa nalia kuona mambo yameharibika. Kwa King alilia kwa maumivu ya kuhisi kudanganywa, lakini kujua kuwa ameshare mwanamke mmoja na ndugu yake, maumivu yangu yalikuwa makali, ila yake yalikuwa zaidi. Aliniamini na kunipenda mno, lakini mwisho siku nimevunja moyo wake vipande vipande. Usiku ulipita kwa shida sana. Kesho yake nilihangaika kumtafuta ila sikumpata. Nikaenda kazini kwake lakini sikumkuta. Nikaenda hadi nyumbani kwao, huko nako sikumpata. Nilipata wasiwasi na kubaki nikiomba Mungu mume wangu awe salama. Basi siku hiyo nayo iliisha, kesho nayo ikapita bila kumuona wala kumsikia. Sasa nikataka kumpigia mama yake ili nimjuze kuwa mwanae hayupo nyumbani na sijui alipo, ila kabla sijafanya hivyo alirudi akionyesha kuchoka sana. Haraka nikainuka kumfuata na kutaka kumpokea, ila nilizuiliwa. Yani hata kabla sijamfikia alinizuia, hakutaka hata maongezi wala kusikia lolote kutoka kwangu. Bila kupepesa macho akanambia kwamba kuanzia leo hakuna ndoa kati yetu. Nilihisi kama anatania, lakini haikuwa matani. Aliita mlinzi, nikatolewa kila kitu nje. Si nikajifanya nagoma. Kilichonikuta nilichotwa juu juu na kwenda kurushwa nje, kisha geti likafungwa. Niligonga geti na kuita hadi sauti ikakauka, ila haya ni sikuitikiwa wala kufunguliwa. Na kahisi nikikaa hadi usiku anaweza kunionea huruma, lakini hadi nafika asubuhi sikufunguliwa. Nikaona hapa sina changu tena. Nikabeba mabegi yangu na kwenda lodge. Huko sikutulia, niliendelea kutafuta suluhu, ila kila nililofanya liligonga mwamba. King hakuelewa wala hakutaka hata kuona uso wangu. Na tayari ndoa ishaingia doa. Na majuto yenyewe alishika nafasi yake. Kazi yangu ikabaki ni kulia tu. Wiki ya kwanza ikakata na ya pili nayo ikakata. King akamchukua ndugu yake na kumpeleka kwa mwanasaikolojia. Taarifa ya kutengana kwetu ziliwafikia wazazi wake. Akaitwa na kuulizwa shida nini, akasema ni mambo yetu binafsi na singependa kuzungumzia lolote. Basi mamake alikuwa mkali na kumtaka nirudishe nyumbani, ila King hakumsikiliza. Ndo kwanza aliinuka na kuondoka. Baada ya kuona kijana wao hataki kuzungumza, mama mtu akaamua kunitafuta. Kufika na kuulizwa kuna nini, nikabaki nimeinamisha kichwa chini tu. Sikuweza kuongea ukweli wala pia sikuweza kuongea uongo, nikabaki kimya huku macho yakinitoka. Nampenda mume wangu jamani, sitamani kuachana naye, lakini hanitaki tena. King wangu ananichukia wala hata hanipendi tena. Ukimya wangu na machozi vilifanya mama mkwe ahisi mimi ndio mkosefu. Akaniambia kwamba sikia binti, sijui nini kimetokea kati yenu au umefanya nini, ila nachoweza kukuambia ni kwamba rudi kwako. Hii tayari ni ndoa, sio uchumba, kwamba mnaweza kuvunja tu kizembe namna hiyo. We kama umekosea na umekasirika au umemkasirikia, mwache akasirike, ila kuachana hakupo. Unanisikia? Kaya kachukue nguo zako ulikoweka, rudi kwako. Nyumbani kwangu hakuna talaka wala mtengano. Mliapa hadi kifo na mtakaa pamoja hadi kifo. Basi nilitikia tu sawa, nikijua atainuka ondoke. Nikashangaa ananiambia na kurudisha kwako mwenyewe. Akainuka, tukaongozana hadi lodge ambayo ninayokaa, nikachukua nguo hao toka nikarudishwa. Sasa kufika nyumbani nikamkuta King akiwa amekaa sebleni bila salamu. Mamake akamwambia kwamba mkeo huyu hapa, mtaongea ama hamtaongea sijui, ila hakuna kuachana.
Na wewe ole wako nisikie umeondoka, nikija kuonana na wewe tena nitakuweka makofi utaamini. Ameweza kuongea akaondoka. Nibaki nimesimama sasa nikitetemeka, nisielewe nipeleke vitu vyangu chumbani kwetu ama niende chumba cha wageni. Nikaona acha nipeleke chumbani kwetu. Nikapeleka na kuweka vitu sehemu yake. Ile nimemaliza tu, King akaingia na kutoa vitu vyake vyote, akahamia chumba kingine. Niliumia ila nikaogopa kuongea, nikihofia hata unisikilize. Lakini sikuweza kumaliza siku bila kuongea. Kwa mara nyingine tena nikapiga magoti na kumwomba msamaha. Hakuongea neno, ndo kwanza alikuwa busy na mambo yake. Mimi sikuchoka, nikahakikisha kila siku namuomba msamaha, ila bado hakutaka kuongea wala chakula nilichopika hakula. Niliumia ila sasa nikaendelea kuvumilia nikiamini ipo siku atanisamehe. Lakini bado mwezi mmoja ulikata, hanisemeshi wala yani hafanyi chochote. Na hata ni sehemu ninapokaa yeye hakai. Uvumilivu ulinishinda, nikaamua kuachilia. Yes, kwa moyo mmoja niliamua kumwacha aishi kwa amani. Najua ni ngumu kwangu ila sina namna, maana sioni mwanga mbele yangu. So nilichofanya nilimtumia voice note, nikamueleza ukweli wa kila kitu. Huenda labda alimueleza, yani aliyemueleza alimueleza kiufupi ama aliegemea upande mmoja. So mimi nikieleza kila kitu na kila kitu pasipo kuacha hata moja, nadhani itakuwa nimesaidia. Kisha nikaomba msamaha na kumtakia maisha mema, itakuwa ni njia njema. So baada ya kumtumia ujumbe na kuhakikisha umefika, nilivua pete na kuondoka. Na nguo nilizovaa na vitu vingine vyote niliacha. Yaani niliondoka na nguo nilizovaa tu, ila vitu vingine vyote niliacha. Kwenye biashara yangu napo nilifunga na kurudisha hadi frame. Sikuishia kurudisha frame tu, niliuza kila kitu cha kazi. Baada ya kuuza hivyo vitu vyote, niliandika ujumbe kwa Daria na Alvin nikawashukuru kwa kila kitu na kuomba samahani kwa yote niliyowakosea. Kisha nikawaaga na kuwatakia maisha mema. Na bila kuambia ninapoenda nikatuma, na ulipofika tu nikachomoa line na kuzima simu. Baada ya hapo nilienda kukata tiketi ya kwenda Kigoma. Yes, nimeamua kuliacha jiji na kwenda Kigoma kwa ajili ya kuanza maisha upya. Unaweza kusema maamuzi niliyochukua sio mazuri, au nisingeuza vitu, yani nisingeuza vitu vyangu ama kufunga biashara kwa sababu ningeweza kuendelea na maisha yangu kama mwanzo, lakini sikutaka kubaki kwa sababu kitu pekee nilichotaka ni kwenda mbali ambako sina mtu ninayemjua wala hakuna anayenijua. Kama ni maisha basi ndio naenda kuanza upya. Najua nitapona na kusahau yote. Kama nitakutwa na mabaya basi itakuwa ndo malipo ya matokeo ya matendo yangu. Ila kama kuna nafasi katika maisha mengine basi nitaomba niwe mke wa King kwa mara nyingine. Basi bwana, ujumbe niliotuma kwa King ulivyofika hakufungua, ila baada ya kufika nyumbani na kuta pete juu ya meza alishtuka na kuingia chumbani. Sasa huko alikuta kila kitu kipo. Akaniangalia jikoni hakuniona. Haraka akaenda kumuuliza mlinzi kama nilitoka. Mlinzi akamjibu niliondoka mara tu alivyoondoka yeye kuelekea kazini. Alishiwa pozi na kurudi ndani akitembea kiuchovu sana. Alipofika sebuleni akachukua simu yake na kufungua voice niliyomtumia na kuanza kusikiliza. Alisikiliza kwa makini wala hakuruka hata sekunde moja. Na baada ya kusikiliza aliweka simu pembeni kiuchovu na kuinua macho yake kuangalia picha yetu ya ndoa iliyokuwa ukutani. Bila kutarajia chozi lilimtoka na kwa sauti ya chini akasema kwamba natamani kukuchukia lakini unajua wazi kuwa siwezi. Aliongea na kuinuka akachukua funguo za gari na kutoka nje akaingia kwenye gari na kuondoka. Safari yake iliishia nje ya nyumba ya Samuel, ambapo alipofika alichukua simu yake na kumpigia. Samuel alipopokea tu, King akamwambia toka nje. Samuel bila kuuliza alitoka na kuingia kwenye gari, kisha King akamwambia kwamba Samuel, nimekuja hapa nikitaka kuongea kiume na wewe. Moja, nataka kila kitu kilichotokea baina yako na Warda. Na mara ya kwanza kujua niliumia sana na niliwachukia wote wawili. Sasa nikathubutu hata kuachana na Warda, lakini katika hasira yangu sikuweza kukuacha ufe na mawazo. Nikakutafutia msaada ili tuwe sawa. Sasa hebu acha nifanye tu story kwa ufupi. Leo kwa mara ya kwanza nimesikia upande wa pili wa story yenu na nimeelewa kila kitu. Sasa basi nimekuja hapa kukuambia kuwa yote haya yaliyotokea nataka abaki kuwa story tu, na zile kumbukumbu za mahusiano yenu ambazo zimebaki kwenye akili yako naomba uzifute. Na kuanzia sasa umuone Warda kama shemeji yako. Ulichagua kumwacha mwenyewe na unatakiwa kusimamia maamuzi yako. Nadhani unanielewa eh? Samuel alikaa kimya kwa muda mrefu akionyesha kufikiri kitu, na baadaye akasema kwamba uko sahihi kaka, natakiwa kusahau kila kitu na kumheshimu kama shemeji yangu. Basi baada ya hapo Samueli akaendelea kusema ya kwamba na nimeshakubali kuwa kamwe siwezi kumpata tena, na nimekubali kuwa nilichagua kupita njia ambayo sio sahihi na sasa natakiwa kuishi kutokana na maamuzi yangu. Lakini kuombe tu kitu bro, tafadhali mpende na wala kamwe usiruhusu macho. Jamaa akastopishwa. King akasema kwamba wewe usinifundishe namna ya kumpenda mke wangu, sawa? Ili hali ukujua kumpenda. Alafu kingine, hii issue isije kujulikana na familia. Ishi maisha yako na mwanamke uliyechagua kumuoa, sawa? Na mimi niache niishi na mwanamke wangu. Kwa hiyo yangu ni hayo tu. Na kwa kumalizia tu, daktari wako amesema unaweza kuendelea na kazi kama kawaida. Haya, unaweza kushuka. Samueli alimwangalia ndugu yake na kusema kwa upole tu, King, nisamee sana kakaangu na naomba ili lisiue undugu wetu tafadhali sana. King akasema kwamba ikiwa utakaa kwenye mipaka yako hakuna kitakachoharibika, ila ukileta ujinga na ufia kusema kuwa nitasahau kama nina undugu na wewe. Samuel alitabasamu tu na kusema kwamba asante na nimekuelewa. Kisha akashuka na kuondoka. Sasa King baada ya kuona Samuel ameshuka, alichukua simu yake na kuangalia namba yangu na kuipiga. Bahati mbaya kupatikana. Hakukata tamaa, akapiga tena na tena, ila bado hakupatikana. Aliwaza pa kunipata na kabla hajapata jibu simu yake iliita. Mpigaji alikuwa ni Alvin. King alipokea na kukutana na swali ya kwamba King yuko wapi Warda? King alijibu kuwa hajui kwani ametoka kazini na kukuta sipo nyumbani. Basi Alvin hakutaka kuongea, akakata simu. Zoezi la kunitafuta lilianza kwa kishindo. Daria na Alvin walihangaika kwa namna yao wanavyojua wao, huku King naye akihangaika kwa namna yake. Sasa nikiwa kwenye basi ambalo lilianza safari jioni, ghafla tu basi lilisimamishwa na askari wakapita ukagua mmoja mmoja. Mimi sikuwa na wasiwasi, nikijua ni jambo la kawaida tu hasa kwa safari za mbali. Ila nilishangaa waliponifikia nikaambiwa nishuke. Niliuliza kwa nini nashushwa, sikupewa jibu. Hadi nilivyoshuka ndio nikaambiwa wamepewa taarifa kuwa nimetoroka. Kuambiwa hivyo nikajua ni Daria na Alvin. Kwa hiyo taarifa kuwa nimepatikana ilitolewa, nikaja kushangaa naye kuja kunichukua si Daria au Alvin ila ni King. Nilimwangalia huku nikiogopa sana. Bila hata kunisemesha, aliongea na polisi kisha nikashikwa mkono na kupelekwa kwenye gari, nikaingizwa na yeye akaingia na kugeuka. Mimi sikutaka kuongea neno au kuuliza, nikatulia tu. Akaendesha hadi nyumbani, tulipofika akanifungulia mlango na kunishusha. Hapo sasa kaweka uso wa mbuzi, yani no kuongea no kucheka. Nikaingizwa ndani mkuku mkuku na kupelekwa hadi chumbani. Kufika akaniachia na kukaa kitandani. Nikabaki he. Sasa kanitafuta na kurudisha ya nini sasa kama bado ana hasira na mimi? Mimi nishakuwa na kiburi cha kuachwa, nikaona basi taratibu nikasogea kilipo kiti na kukaa. Muda huo ananiangalia tu. Sasa akaniangalia wewe, mwisho nikasikia anasema kwamba nani kakupa ruhusa ya kuondoka? Tena unapanda basi kwenda mbali huko. Ina maana ulikosa pa kwenda? King alipouliza hivyo, nikafikiri ulitaka niende wapi sasa? Kwani mimi na mji huko? Niliongea kimoyomoyo huku sasa nikiwa nimeinamisha kichwa chini. Nikaona anainuka na kusogea nilipo. Moyoni nikasema oho, nanyongwa. Ila cha kushangaza alifika, alichuchumaa mbele yangu na kusema kwamba siku nyingine tukigombana ukajisikia kuondoka, nenda sehemu hata Kisarawe, ila sio kukimbia mbali hivyo, unanielewa? Kusikia hivyo nitabasamu na kuinua uso kumwangalia, akaniambia kwamba unajua kuwa siwezi kuishi bila wewe, si ndio? Nikaitikia ndio kwa kutikisa kichwa. Akaniambia tena kwamba ukirudia kuniumiza na kuvunja mguu. Nikasema sawa. Akaniambia sema tena. Nikajibu sawa mume wangu. Haya, basi baada ya kujibu hivyo akauliza kwamba kuna kitu kingine ambacho sijui na natakiwa kukijua. Nikajibu hapana. Sawa, nikisema kitu sema hapana mume wangu ama ndio mume wangu, unanielewa? Nikamjibu ndio mume wangu. Namaanisha hapana mume wangu. Basi akauliza tena kwamba katika mambo yote uliyofanya, je, ulishawahi kunipenda hata kwa siku moja? Sio siku moja tu, ila nilikupenda siku zote na muda wote. Sasa mbona una kichwa kigumu ese? Nimekwambia sema ndio mume wangu au hapana mume wangu, sio maelezo. Ndio mume wangu. Okay, nimekusamehe ila kwa sharti moja. Nataka usahau kila kitu kilichotokea kati yenu. Kama utashindwa niambie nikubomoe huo ubongo wako mbovu, upoteze kumbukumbu zote, alafu tuanze upya. Sawa mume wangu. Nilijibu na kuanza kulia, akanikumbatia na kunituliza huku sasa akiniambia kanimisi. Muda huo huo tukatangaza msamaha kwa herufi kubwa.
Jamani, nimesameheka. Raha ninayosikia hapa haielezeki. Ndoa ninayo na natamba nayo. Haya, siku yetu iliisha vizuri tu. Kesho yake nikachezea mabao mawili kutoka kwa Daria. Alvin akanipa kwenzi la kichwa. Nikaona fresh tu. Kikubwa maisha yamerudi kwenye mstari. Na bwana wangu karudi. Upendo unamiminika. Bwana Samueli naye ananiita shemeji kwa heshima zote. Ukweli napendwa kama binti yao na kazi zangu zinaenda vizuri tu. Basi shukrani zote zinarudi kwa Sagad. Na hadi kufikia hapa mimi sina la ziada jamani. Asanteni na Mungu awabariki. Na niwaage tu, bye bye. Mtayarishaji wa simulizi ni Rita na aliyekusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbasi. Tukutane kwenye simulizi nyingine mpya ya kwake Asia Zungiza. Wengi mtakuwa mnamkumbuka aliyetayarisha simulizi ya Antizena na hivi sasa amekuja na chuma kingine cha moto. Niseme tu God be with you till we meet again. Bye bye.